Zoezi la chanjo na utambuzi wa mifugo kitaifa limeendelea katika mikoa ya Kanda ya Kati ambapo zaidi ya mifugo milioni 10 inatarajiwa kuchanjwa. Mpaka sasa zoezi hilo limefikia asilimia 40 huku wafugaji wakihimizwa kujitokeza kwa wingi ili kuimarisha afya za mifugo na kuongeza tija katika uzalishaji. Kaimu ofisa mfawidhi wa kituo cha huduma za mifugo Kanda ya Kati, Dr. Dionis Ibrahim, amesema hadi sasa mafanikio ya zoezi hilo yamefikia asilimia 40 na amewataka wafugaji kuachana na dhana potofu kuhusu chanjo na badala yake wajitokeze kwa wingi.
Cha nchi kwa ujumla, maana baada ya zoezi hili tunategemea kupata isibati kutoka kwa Shirika la Afya ya Wanyama Duniani, isibati ambayo sasa itatupa nafasi ya sisi kuuza mifugo na mazao ya mifugo nje ya nchi. Lakini pia tutakwenda kuwaepushia wafugaji hasara kubwa wanaoipata kutokana na kutibu mifugo pale inapoumwa, lakini hata vifo vya mifugo. Lakini kitu kingine cha tatu cha kipekee ambacho hiki mimi nasema hili alilolifanya mama kwenye hii chanjo si tu faida kwa wafugaji, bali ni faida kwa Watanzania kwa ujumla, kwa maana ya kwamba mifugo ambayo itakwenda kuchanjwa haitapata magonjwa. Isipopata magonjwa, maana yake hatutatumia madawa kutibu mifugo hiyo.
Kwa kama mnyama wako kapotea, basi inakuwa ni sana mnyama huyo akishaonekana anajua kwamba mnyama huyu ni wa mfugaji fulani kutoka kata fulani na mtaa fulani. Kwa hiyo ni urahisi zaidi wa kupatikana kwa mnyama ambaye kapotea au kaibiwa. Kwa chanjo hii ni salama, lakini pia itaboresha afya za walaji.
Kwa upande wake, mkuu wa idara ya mifugo na uvuvi wa halmashauri ya jiji la Dodoma, Gratian Mwesigwa, ameeleza mwenendo wa zoezi hilo na matarajio ya halmashauri katika kufanikisha chanjo kwa mifugo yote iliyolengwa.
Kwa sasa hivi chanjo ya kuku inaendelea, lakini mpaka sasa hivi tumeshachanja kuku 90,221 ambapo tunatarajia kuchanja kuku 180,000 walioko katika jiji la Dodoma.
Na baadhi ya wafugaji wa kijiji cha Mbalawala waliojitokeza kuchanja mifugo yao wamesema zoezi hilo limekuwa suluhisho kwa changamoto za magonjwa yaliyokuwa yakiwasumbua.
Ninasisitiza tutahimiza wafugaji wote wataleta ng'ombe kwenye chanjo, zitachanjwa zisiambukize magonjwa. Na tunamshukuru Mheshimiwa Mwenyekiti wa Taifa wa Wafugaji atuangalie sana kwa kututetea mambo kama haya, machanjo, tutetee josho ya ng'ombe. Tutasisitiza wafugaji wote wataingilia na pamoja
Wa kututafutia soko hata nje ya nchi. Kwa hiyo tutauza mifugo yetu kwa kuwa tayari tutakuwa tumeshatimiza vigezo vya tiba pamoja na chanjo ambayo ni zuio la maradhi yale maradhi ya mlipuko.